Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Na msikilizaji, tulionao kwa sasa ni pamoja na Rais Joe Biden azungumza na mwenziwe wa China Xi Jinping, mjadala ukijikita katika vita vya Ukraine. Kesho itakuwa umetimia mwaka mmoja tangu rais wa Tanzania aingie madarakani. Vipi utendaji wa jeshi la polisi?
Ndani ya mwaka mmoja wa utendaji kazi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kumekuwa na mabadiliko makubwa ambayo hapo mwanzo hatukuweza kuyaona.
Na pamoja na kulegezwa kwa masharti ya kukabiliana na COVID, lakini wasiwasi kwa mataifa kadha bado upo. Kama ilivyo ada ya matangazo haya, unaruhusiwa msikilizaji kutumia ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Instagram na Facebook. Rais wa Marekani Joe Biden amefanya mazungumzo kwa njia ya video na mwenzake wa China Xi Jinping, swala la uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine likipewa kipaumbele. Mazungumzo hayo ni sehemu ya juhudi za kidiplomasia kuhusu mzozo huo ambazo zimehusisha nchi kadhaa katika mabara tofauti. Kwa maelezo zaidi, hii hapa ripoti yake Daniel Gakuba.
Afisa mkuu wa habari katika ikulu ya mjini Washington, Jen Psaki, amesema mazungumzo baina ya marais Joe Biden na Xi Jinping yameanza saa 9 alasiri majira ya Afrika Mashariki na kuongeza kuwa yatakuwa kipimo cha msimamo wa China juu ya uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine. Wakati afisa huyo wa Marekani akisema Biden atambana Xi kuhusu matamshi ya China yanayoshindwa kuikemea hatua ya Urusi, kabla ya mazungumzo baina ya marais hao, China yenyewe imeikosoa Marekani ikisema inaichokoza Urusi na kuchochea moto wa vita kwa kuipelekea Ukraine shehena za silaha. Katika kile kinachochukuliwa kama kuupigia debe msimamo wa China juu ya vita vya nchini Ukraine, msemaji wa wizara ya mambo ya nchi za nje wa nchi hiyo amesema kuwa kabla ya mazungumzo na Biden, Xi Jinping alizungumza na rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na wa Cambodia Hun Sen, na kwamba mitazamo ya marais hao ilikubaliana na ule wa China. Taarifa za awali kutoka mazungumzo baina ya Biden na Xi ambazo zimechapishwa na shirika la habari la China zimesema kuwa Rais Xi Jinping amemwambia Joe Biden kuwa mzozo wa Ukraine ni kitu ambacho China isingependa kukiona na kuongeza kuwa mahusiano baina ya nchi na nchi nyingine hayawezi kujengwa kwenye msingi wa mivutano. Mapema leo, kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amempigia simu rais wa Urusi Vladimir Putin na kuhimiza kufikiwa haraka kwa makubaliano ya kumaliza vita baina ya Urusi na Ukraine. Tangazo la ikulu ya Urusi baada ya mazungumzo ya viongozi hao limesema Putin amelalamikia mauaji ya raia aliyosema yanafanywa na vikosi vya Ukraine katika miji ya mashariki mwa nchi hiyo, akidai nchi za magharibi zinavifumbia macho vitendo hivyo vya Ukraine. Katika masuala mengine ya kidiplomasia, Bulgaria imeamuru kufukuzwa kwa wafanyakazi 10 wa ubalozi wa Urusi nchini humo ikisema wamekiuka mipaka ya kazi yao. Vilevile nchi tatu za ukanda wa Baltiki, Lithuania, Estonia na Latvia pia zimewatimua wanadiplomasia wengine 10 wa Urusi sambamba na upinzani wa nchi hizo dhidi ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Urusi imesema itajibu kwa hatua sawa na hizo. Matatizo ya kibinadamu yatokanayo na vita vya nchini Ukraine nayo yamekuwa yakiongezeka, ambapo leo hii imearifiwa kuwa tayari wakimbizi milioni 2 kutoka Ukraine wamekwisha ingia nchini Poland pekee. Umoja wa Mataifa umesema raia 780 wakiwamo watoto 58 wamekwisha uawa nchini Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi wa Urusi siku 23 zilizopita.
Ni Daniel Gakuba huyo. Tarehe 19 mwezi huu wa tatu, yaani kesho, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atakuwa ametimiza mwaka mmoja madarakani. Leo hii tunaiangazia sekta ya usalama wa taifa hilo katika kipindi hicho cha mwaka mmoja, na hasa kwa kuliangazia jeshi la polisi. Nimezungumza na Johnson Mbwambo, mratibu wa taasisi ya kimataifa inayohusika na usuluhishi wa migogoro duniani na kuhamasisha amani, Search for Common Ground kwa Tanzania, na kwanza anatoa tathmini yake ya mwaka mmoja wa Rais Samia kwa jeshi la polisi.
Ndani ya mwaka mmoja wa utendaji kazi wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kwamba kumekuwa na mambo ambayo yamekuwa yakililiwa na wananchi, lakini pia yakililiwa na asasi za kiraia. Mimi nimekuwa kwenye asasi za kiraia kwa muda mrefu, takriban miaka 10. Kuundwa kwa tume kunaweza kuwa kumeibua mambo mengi yanaweza akasaidia, lakini sisi tulikuwa tunadhani kwamba kulitakiwa kuwepo na chombo ambacho kinaweza kikasimamia nidhamu, kikasimamia Uendeshaji wa mashauri ya jinai kwa upande wa maafisa wa jeshi na maafisa wa jeshi la polisi. Hii itasaidia kuleta ufasaha zaidi, kwa sababu ukiwauliza wanasheria wanasema huwezi ukawa hakimu wa kesi yako mwenyewe. Hiyo ni kanuni ya kisheria na inatambulika duniani kote kwamba wewe umeshtakiwa, lakini wewe unaendesha mashtaka, kwamba taasisi hiyo hiyo ya jeshi la polisi inaweza ikawa inatuhumiwa au maafisa wake ametuhumiwa, lakini taasisi hiyo hiyo inaendesha mashauri ya jinai dhidi yake. Inakuwa ni ngumu wakati mwingine, suala la weledi linazidi uwezo. Kama binadamu unaweza ukajikuta unafanya upendeleo na wakati mwingine haki haiwezi kupatikana kwa wakati.
Mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan, mnasema kuna unafuu ambao unaonekana onekana. Upi na kwa nini?
Sasa kwa miaka mingi sana haya mambo yamekuwa yakipigiwa kelele na yamekosa kushughulikiwa, na tumepata mwanga, na baada ya kuona uongozi wa Mama Samia Suluhu umeanza kuchukua hatua za kuunda tume, ni dalili nzuri kwamba huko baadaye kunaweza kukapatikana vitu ambavyo vinaweza vikafanyia mapendekezo ya wananchi, sababu kweli kumekuwa na mauaji, kumekuwa na malalamiko kuhusiana na jeshi la polisi, na miaka yote kumekuwa hatua stahiki hazikuweza kuchukuliwa. Nafikiri tume inafanya utafiti na inaweza kugundua mambo ya ndani kabisa ambayo kama ambavyo tumeonyesha inaonekana serikali ina nia ya dhati ya kuyashughulikia.
Ninyi ni watu wa ustawi wa jamii, watu mnaohusika na usalama, mna mapendekezo gani au hii inatosha?
Mapendekezo yetu pamoja na mapendekezo ambayo yatatolewa na tume, tunapenda kuona sasa jeshi la polisi linatengenezewa sheria au utaratibu wa kuendesha mashauri ya jinai dhidi ya maafisa wa polisi. Tuondoke na ule utaratibu uliopo kwamba maafisa wa polisi hao hao wanapofanya makosa wanashtakiwa na maafisa wenzao, kitu ambacho wakati mwingine kinaleta mgongano wa kimaslahi na kusababisha mashtaki hayo yasifike kwenye vyombo vya sheria. Au ikatungwa sheria ikaweka utaratibu ambapo ikitokea jinai imefanywa na afisa wa polisi inaweza kushughulikiwa. Hapo tutakuwa tumefanya mapinduzi makubwa sana kwenye haki jinai.
Ni Johnson Mbwambo, mdau wa sekta ya usalama wa Tanzania. Kesho msikilizaji, katika matangazo yetu ya saa 12 asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki, utasikia mahojiano maalum ambayo DW imeyafanya na Rais Samia Suluhu Hassan ya takriban dakika 20 na kujikita katika masuala ya uhuru wa vyama vya siasa, katiba mpya, changamoto za muungano na mengineyo. Wakati mataifa kadha ulimwenguni yakilegeza masharti ya kukabiliana na janga la COVID-19, kunashuhudiwa ongezeko la maambukizi huku baadhi ya nchi zikidhamiria kurejesha hatua kali za kupambana na virusi hivyo. Bakari Ubena anasimulia zaidi.
Kuanzia Aprili mosi, Thailand imetangaza kuwa wasafiri wanaotoka nchini humo hawatalazimika tena kupima COVID-19 kabla ya kupanda ndege, chini ya mipango iliyotangazwa leo Ijumaa kama sehemu ya juhudi za kufufua tena sekta ya utalii ambayo inachukua karibu theluthi moja ya uchumi wa nchi. Hata hivyo, wageni watapimwa watakapoingia nchini humo. Naye kansela wa Ujerumani Olaf Scholz alitetea jana Alhamisi mpango wa serikali yake wa kuondoa karibu vizuizi vyote vinavyohusiana na janga la COVID-19 ifikapo Machi 20. Viongozi wa serikali wamemshutumu kwa kufanya maamuzi ya upande mmoja, lakini kansela huyo amesema wimbi la sasa la maambukizo halijasababisha idadi kubwa ya vifo na maambukizo kama ilivyoonekana katika mawimbi yaliyopita, na kwa hivyo ilikuwa wakati wa kurekebisha mfumo wa Ujerumani wa kupambana na COVID-19.